Worthy. Marko ile sura ya 11 tutakutana ule mstari wa 24. Fanya haraka msomaji wangu, kimbia pale haraka haraka. Marko sura ya 11.
Okay.
My Lord, my God.
Biblia inasema hivi.
Ni usiku mzuri sana, mwambie jirani yako ni usiku mzuri sana.
Fursa
Bwana yuko mahali hapa kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Amini tu.
Amini tu. Amini tu. Amen.
11:24 Marko.
Biblia inasema kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
yeyote myaombayo mkisali,
yoyote myaombayo mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini ya kwamba mnayapokea,
nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa yenu.
Amen.
Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Haleluya.
Amen.
Tazama, ameweka siri ya kupokea katika kuamini. Unaweza ukawa na haja zako, mahitaji yako, hoja zako ambazo unazipeleka mbele za Bwana, lakini ngoja nikupe ufunguo mmoja ambao Yesu anausema hapa katika Marko 11:24. Anasema siri ya maombi yako na siri ya majibu ya maombi yako iko katika uwezo wako wa kuamini. Iko katika uwezo wako wa kufanya nini?
Wa kuamini.
Iko katika uwezo wako wa kuamini. Hapo ndipo pamebeba siri. Alright, hebu ngoja tusome tena usikie. Hebu rudia kusoma pale.
Biblia inasema kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea. Alright?
Ndio.
Okay, ngoja nikwambie kitu. Huwa ninasema wakati wote unapokuwa katika maombi au katika kusali, usiwe victim, usiwe muhanga. Sijui unanielewa sawa?
Ndio.
Ondoa roho ya kuwa nani? Muhanga. Ondoa roho ya kuwa mtu ambaye ni inferior, mtu wa chini, mtu uliyeonewa, mtu uliyenyanyasika, mtu uliyedharaulika. Tunaelewana sasa?
Amen.
Kwa sababu aina hiyo ya mtazamo, aina hiyo ya moyo itakufanya usitembee kwenye kiwango ambacho unastahili kutembea ili kuona matokeo. Haleluya.
Amen.
Na hapa ninaweza nikaelewa hii ndio sababu kwa nini hata tunapoongea juu ya habari ya msamaha mbele za Bwana, huwa ninawaambia siku zote, msamaha hatupewi na Bwana, msamaha tumekwisha kupewa na Bwana, lakini inategemeana na uwezo wako wa kuchukua msamaha. Kwa sababu maandiko yanasema akisogelee kiti cha enzi cha rehema cha Mungu. Kwa nini? Kwa ujasiri, not as a victim. Sijui unaelewa sasa?
Ndio.
Usisogelee kiti cha enzi cha rehema kama muhanga, kisogelee kiti cha enzi cha rehema cha Mungu kwa ujasiri ili upate nini? Rehema. Kwa Kiingereza anasema to obtain mercy, not to ask for mercy. Ili ukachukue rehema. Sasa ninaweza nikaelewa kwa nini unapokwenda kwa maana ya kwamba unahitaji msamaha mbele za Baba, hutakiwi kwenda kama victim, hutakiwi kwenda kama muhanga. Lazima uwe na badiliko katika ufahamu. Lazima uwe na badiliko katika uelewa wako. Okay, sikiliza, kile unachokielewa na kukijua ndicho kitakachokusaidia, na wala hauwezi kuhudumiwa zaidi ya vile ufahamu wako ulivyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo utaona mipaka ya ufahamu wako imebeba vitu vingi sana. Imebeba mibaraka yako, imebeba amani yako, imebeba furaha yako, imebeba kufunguliwa kwako, imebeba matokeo ya maombi yako.
Na ndio maana ninakupa tahadhari usiku wa leo ya kwamba mara tunaposogea mbele za Mungu kwa maombi, kwa mahitaji, kwa chochote kile ambacho umekuja umenuia au umenia moyoni mwako. Okay, siri ya kwanza, tengeneza akili yako vizuri. Usiende mbele za Mungu kama muhanga, usiende mbele za Mungu kama mtu mliaji mwenye kuomboleza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Unatakiwa uamini, na ukiamini, all right, ukiamini umefanya kazi nzuri au kazi njema. Sio kama nanielewa?
Ndio.
Ay, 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 ay. Hallelujah.
Amen.
Jesus Christ. Nimekwambia kuamini kumebeba siri kubwa sana. Inanikumbusha siku moja Yesu alipokuwa anaongea na Wayahudi katika ile Yohana sura ya 6. Ile Yohana sura ya 6. Msomaji unaweza ukaenda pale. Kuna kitu cha ajabu, kuna siri nyingine Yesu alisema pale itakufanya uweze kunielewa vizuri katika usiku huu wa leo. Yohana sura ya 6. Tusome ule mstari wa 28 na mstari wa 29. Hebu sikiliza kwa makini hii.
Biblia inasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Hawa ni watu waliokuwa wakimsikiliza Yesu. Baada ya kuwa wamezielewa hoja, wakagundua ya kwamba wanahitaji kuzitenda nini?
Kazi za Mungu.
Wanahitaji kuzitenda kazi za Mungu.
Amen.
Na hivyo wakauliza, tufanyeje ili tupate, yes, tupate kuzitenda kazi za Mungu.
Tupate kuzitenda kazi za Mungu. Amen.
Tufanyeje? Sikiliza majibu ya Yesu, mstari wa 29.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu mnayohitaji kuifanya,
mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
Aliyetumwa na yeye.
Mmemaliza.
Amen.
Okay, nimekwambia kuamini kumebeba siri kubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuamini kumefanya nini?
Umebeba.
Kumebeba siri kubwa sana.
Amen.
Sasa okay. Na huwa ninawaambia siku zote ya kwamba kuamini kwa maana ya believe ni kitenzi cha imani, faith. Haleluya.
Amen.
Wenzetu wazungu wana maneno mawili hapo. Kuna faith na kuna believe. Kwa maana ya kwamba ile faith kwa maana ya imani ni jina au noun. Sasa ili uweke kitenzi cha ile noun, cha lile jina imani, inakuja kuamini ambayo ni believe. Si kama nanielewa sasa?
Amen.
Haleluya. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba swala zima la kuamini ni kitenzi. Haleluya.
Amen.
Ni nini? Ni kitenzi. Ni tendo unafanya kwa kuchukua hatua. Maana yake imani kama jina tayari unayo ndani yako. Sasa unapoifanyia tendo au kitenzi, hapo ndipo unaona matokeo yake. Ndio maana katika ile Marko anasema, yoyote muyaombayo mkisali, aminini, believe, not have faith. Kwa sababu ni faith ndio imekuleta mpaka kwenye eneo la kusali. Tunaelewana sasa? Sasa unapofika kwenye kusali, unachohitaji sio faith, you need to believe. Because you have faith already. Sababu tayari imani unayo. Unahitaji kuamini ambako sasa ni kitenzi, kwa maana ya kwamba ndio maana anasema Aminini ya kwamba mnafanya nini?
Aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Yes. Aminini ya kwamba mnayapokea. Aminini ya kwamba mnayapokea, sio mtayapokea.
Hapana.
Haleluya. Sasa ili uweze kuamini ya kwamba unayapokea, unaweza ukaona jinsi ambavyo tayari lugha itabadilika katika maombi yako. Sio, unanielewa? Mtu anayeomba huku akiamini ya kwamba yuko anapokea, unafikiri ataomba kwa lugha gani? Ni aina gani ya lugha ataitumia? Atatumia lugha ya muhanga? Atatumia lugha ya mtu aliyetindikiwa?
Hapana.
Atatumia lugha ya mtu ambaye ni inferior?
No.
No. Atatumia lugha ya mtu ambaye anajua ya kwamba hiki kitu kipo na kiko mahali fulani. Kwa hiyo haendi kuomba, ana mamlaka ya kufika na anafanya nini?
Nachukua.
Anachukua. Maana yake ile aminini ni kile kitenzi cha chukueni. You get it?
Ndio.
Oh my Lord, my God. Sikiliza, labda nikupe mfano. Labda kuna jambo linatokea mahali na haliko labda upande wako. It is not working in your favor. Haliko upande wako. Sasa na unahitaji kuweza kuhakikisha mambo yanayotokea hapo yote yanakuwa upande wako. Unachotakiwa kufanya sio kwenda kwa Mungu na kumwambia, "Hey Bwana, ninaomba unipe kibali chako. Ninaomba Bwana unisaidie hapa nikapate kibali." No. Ndio huko unaomba, lakini hauombi kwa kuamini. Sio kama unanielewa? Okay. Na kumbuka ninapozungumza kuamini, ninazungumza believe, not faith. Ninazungumza believe kwa maana ya kitenzi cha imani. Unaposema nipe kibali, ninaomba eneo hili no. Sikiliza, mtu ambaye anaomba huku akijua kwamba anaamini ya kwamba yuko anayapokea, ataomba namna hii. Sio, unanielewa? Ninaachilia kibali mahali hapa. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, anga hili liko upande wangu. Sio, unanielewa sasa? Ni tofauti na mtu anayesema, Baba, ninaomba kibali mahali hapa, ninaomba nisaidie, anga hili nielekee. No, that is unaomba maombi ya dini. Lakini maombi ya mtu anayepokea, unayasikia hata lugha yake inafanya nini? Inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu unajua tayari wewe kibali unacho. Unajua tayari mamlaka ya kulishika anga unayo. Kwa hiyo unachokifanya unaitangazia tu anga, katika jina la Yesu Kristo nimelifanya anga kuwa upande wangu. Katika jina la Yesu Kristo mji huu hauwezi kuninyanyasa tena. Eneo hili halitakuwa eneo langu la kulia tena. Kuanzia sasa nimeitangaza furaha yangu, na kuanzia sasa nimeiachilia amani yangu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Okay, sikiliza, mtu anayeomba namna hiyo wala sio mtu ambaye sasa anasubiria kuona matokeo. No, mtu anayeomba namna hiyo yuko anaona nini? Yuko anaona matokeo.
Amen.
Si kama unanielewa sasa? Yuko anaona matokeo. Sikiliza, aina hiyo ya maombi itakutengeneza na kuwa mtu wa namna nyingine kabisa. Na ndio maana nimekuambia siri imewekwa kwenye kuamini. Aminini ya kwamba mnafanya nini? Mnayapokea. Ile aminini ya kwamba mnayapokea inabadilisha kila kitu. Hallelujah.
Amen.
Inabadilisha kila kitu. My Lord, my God. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu kingine. Ukisoma Mathayo sura ya 7, hebu kimbia pale. Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 7. Masakaparabadia. Meresapake telvia satosh. Mathayo sura ya 7.
Biblia inasema,
Soma kuanzia mstari wa 7.
ombeni nanyi mtapewa,
Wow.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Aha. Okay.
Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Wow. Hivi mko mnayasikia maandiko? Okay. Ameanza Yesu kwa kusema ombeni nanyi mtapewa. Aha.
Alafu akasema tafuteni,
Tafuteni nanyi mtaona. Aha.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa. Okay, sikiliza. Sehemu ya kwanza ameanza kama na wito.
You get it?
Ndio.
Sawa sawa?
Amen.
Okay, sasa sikiliza sehemu ya pili ya maneno hayo hayo, sio wito tena, ni nini? Ni utendaji. Si tunaelewana sawa sawa?
Anasema amen.
Sikiliza sehemu ya pili, anasemaje?
Kwa maana kila aombaye hupokea.
Okay. Amesema kwa maana kila aombaye atapokea.
Hapana.
Anasema kwa maana kila aombaye, you get it?
Hupokea. Amen.
Kwa maana kila aombaye hupokea. Hii sasa ni ile ya kwanza alikuwa anatoa wito. Alright? Kama vile mtu ana draw attention. Listen guys, hivi ndivyo ilivyo. Hivi ndivyo ilivyo. Akasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanya nini?
Nafunguliwa.
Mtafunguliwa. Sasa anapokuja sehemu ya pili, anakuja kwenye utendaji kazi wa ule wito alioweka hapo juu. Anakueleza sasa uhalisia, anakuambia maana kila aombaye hupokea,
Hupokea. Naye atafutaye huona.
naye atafutaye huona.
Naye abishaye atafunguliwa.
Yes, you get it.
Amen.
Hallelujah. Okay, sasa ngoja, unaweza ukasema ni vitu ambavyo Yesu ameviongea katika uhakika hapo. Ni kama ameachilia aina fulani ya uhakika. Anakuambia yeye aombaye hupokea, atafutaye huona. Okay, yani anakuambia huo ndio uhalisia wa maisha ya wana wa nani? Wa wana wa Mungu. Ndio uhalisia wao. Sasa akasisitiza kwa jambo moja la ajabu sana pale chini. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 9 unasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe?
Anasema okay, sikiliza hii, sikiliza hii. Akaigeuza kidogo ili watu waelewe, akasema okay, hebu ngoja niigeuze kidogo katika anga la wanadamu. Anauliza hivi, kuna mtu yupi kwenu ambaye
Mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe?
mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe?
Atampa jiwe?
Okay. Hivi unaweza ukasikiliza hapo wakati Yesu anaongea, unaona kuna mlango wa probability ya kwamba unaweza ukapewa ama usipewe.
Hapana.
No. Anasema hata kwa wanadamu uwezekano wa kutokupewa haupo.
Ndio.
Lakini badala yake amekuja kuingiza kitu ambacho ni kupewa ni kama vile ni jambo ambalo lipo tayari. Je, kitabadilishwa kwamba umeomba mkate utapewa jiwe? Hajaweka option ya kunyimwa, badala yake amekuja kwamba unaweza ukaomba mkate ukapewa jiwe. Kwa hiyo kupewa kwenyewe kupo, ila unapewa nini? Sio, unanielewa sawa sawa?
Amen.
Endelea, endelea, endelea.
Au akiomba samaki atampa nyoka?
Aha.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
Wow, listen to this. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema.
vipawa vyema
Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Anasema katika asili ya mwanadamu it is obvious, iko wazi ya kwamba anajua mzazi yeyote kwamba anastahili kutoa vilivyo vyema kwa nani?
kwa mtoto.
Yaani hiyo mzazi hafundishwi. Si kama ananielewa?
Amen.
Iko ndani ya asili ya mzazi kufanya hivyo.
Vyema.
Okay, naomba unisikilize vizuri. Anasema iko ndani ya asili ya mzazi kufanya hivyo. Na anasema hiyo ni kwa walio waovu. Wanajua. Wanajua. They know. Okay. Si kama umeelewa maana hilo neno. Wanajua kuwapa. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua. Hajasema huwa mnajaribu kuwapa au huwa mnajipendekeza, no. Anasema mnajua, you know. Mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Ninyi, kama ninyi mnajua. Kama ninyi mnajua. Sijui unaelewa hicho kitu.
Amen.
Kama ninyi mnajua. All right. Anasemaje hapo?
Je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni?
Je, si zaidi sana? Hajasema si zaidi tu, anasema si zaidi sana. Kwa sababu kumbuka, anasema kama walio waovu wanajua how to do it. Kama walio waovu wanajua jinsi ya kufanya vyema, je, si zaidi sana kwa Baba yenu aliye wapi?
Mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Endelea. Atawapa mema wao wamwombao.
Kwa lugha nyingine, ngoja nikwambie vizuri, anasema si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni ya kwamba anajua kuwapa mema, kwa sababu ninyi mnajua. Kama ninyi mnajua kwa kiwango hicho, je, Baba aliye mbinguni anajua kwa kiwango gani? Maandiko yamesema kwa zaidi sana. Si kama unanielewa sasa? Na ndio maana inapokuja kwenye nchi ya kuomba sasa inakwenda kubadilika. Yesu anasema kwa Baba ni kwa zaidi sana. Unanielewa sasa? Ndio maana anapokuja kwenye Marko anasema okay, wewe amini tu. The key, siri, mafanikio, kila kitu kimefichwa pale kwenye amini. Kwa sababu Baba ni zaidi sana, au anajua kwa zaidi sana kuliko watu walio nini? Walio waovu. Kama watu walio waovu wanajua jinsi ya kuwapa watoto wao vipawa vilivyo vyema, je, Baba ni namna gani? Anasema yeye anajua zaidi sana. Na ndio maana kwa kujua kwake zaidi sana, siri uliyopewa ni moja tu. Fanya nini?
Muamini.
Amini.
Amen.
Amini. Na hii nimekwambia ninapokufundisha hili neno amini hapo siku ya leo, sikufundishi juu ya habari ya imani, ile faith. No. Kama ni imani najua unayo. Sio kama unanielewa?
Amen.
Nilishakwambia issue ya imani, imani sio issue kwa yeyote anayefanya nini? Aliye katika Yesu. Tunaelewana sawa sawa? Kwa sababu maandiko yameweka wazi ya kwamba kila mmoja wenu amepewa kiasi cha nini? Amepewa kiasi cha nini?
Cha imani.
Kila mmoja amepewa kiasi cha nini?
Cha imani.
Yes. Warumi sura ya ngapi? Warumi sura ya ngapi? Sura ya 12, soma Warumi sura ya 12 mstari wa 3. Kwa habari ya faith sio issue kwa mtu aliyeamini, kwa mtu aliye ndani ya Yesu. Imani si tatizo, lakini ile imani kutenda kazi ndio shida. Sio kama unanielewa sasa? Na hapa niko na kuambia juu ya habari wa utendaji kazi wa imani. Ndio maana ile imani inatoka kwenye faith na kuja kwenye believing. Soma pale.
12:3 Warumi, Biblia inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa, namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyopasa nia,
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita alivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi.
bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Yes, wait, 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 wait.
Kama Mungu alivyomgawia kila
Kama Mungu alivyomgawia
mtu
kila nini?
kiasi cha imani.
Kiasi cha imani.
Cha imani.
Paulo anatuambia Mungu amemgawia kila mtu kiasi cha imani.
Cha imani.
Kwa hiyo hakuna asiyekuwa na nini?
Na imani.
Na imani. Je, kama tunaelewana sasa?
Amen.
Hakuna asiyekuwa na imani. Kila mtu amegawiwa kiasi cha imani. Oh my Lord, my God. Na nilikwisha kukuambia ya kwamba okay, kuna siri Yesu aliitoa kuhusu kiasi cha nini? Cha imani.
Cha imani.
Alisema kiasi cha imani kinachohitajika ni kiasi gani?
Punje ya haradali.
Alisema ni kiasi gani?
Punje ya haradali.
Alisema ni kiasi gani?
Punje ya haradali.
All right. Sasa kama Yesu alisema imani ndogo kiasi cha punje ya haradali inatosha kufanya nini? Inatosha kuweza kufanya nini? Inatosha kuweza kufanya nini?
Kuhamisha
Kuhamisha mlima. Kama imani ndogo kiasi cha punje ya haradali inatosha kuweza kuhamisha mlima. Okay, nikakwambia sikiliza, Mungu sio mjinga. Kama ameamua kutugawia kila mmoja kiasi cha imani, hawezi kutupa iliyo ndogo chini ya punje ya haradali, kwa sababu kiasi cha kuhamisha mlima kinaanza na nini? Kinaanza na nini? Na punje ya haradali. Kwa hiyo kama yuko mwenye imani ndogo, basi anayo ya kiasi cha punje ya nini?
ya haradali.
Si kama unanielewa sasa?
Amen.
Na Yesu anasema kwa hiyo utahamisha nini?
Mlima.
Unaona ni rahisi mlima kuhama kwa sababu anayehamisha mlima haombi kama muhanga. Tunaelewana sasa?
Amen.
Haombi kama muhanga. My Lord, my God. Sijui usiku wa leo utaomba namna gani. Ninatamani neno hili likusaidie kuona vizuri sana jinsi gani ni akili gani utaitumia katika kuomba. Ni akili gani utaitumia katika kupokea usiku wa leo. Ni ufahamu gani utatembea nao katika maombi yako. Acha kufanya vitu vinavyoitwa traditional prayer. Achana na traditional prayer. Achana na maombi ya kimapokeo. Usikariri. Hallelujah.
Amen.
Hebu kuwa halisi. Kwa nini?
Halisi.
Kuwa halisi kwako mwenyewe. Hebu tamani kuona maombi yako yakiwa na nini? Yakiwa na matokeo. Tamani kuona maombi yako yakiwa na nini? Yakiwa na matokeo. Na ninakwambia siri ya matokeo ya maombi yako umeibeba nani? Umeibeba wewe. Shida sio Mungu. Haleluya. Na wala shida sio imani.
Amen.
Shida ni kwamba unaitendea nini hiyo imani uliyo nayo. Unaitendea nini hiyo imani uliyo nayo? Ni matumaini yangu ya kwamba usiku huu kwako utakuwa tofauti. Na maombi unayokwenda kuyaomba usiku wa leo, unakwenda kuomba kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakwenda kuomba kwa namna ya tofauti. Unakwenda kuomba kwa maarifa ya hali ya juu sana. Sasa ninaweza nikaelewa. Yesu anakwenda kwa Lazaro, rafiki yake. Anatumiwa ujumbe Yesu. Anaambiwa Lazaro hawezi, ni mgonjwa. Hajaenda. Baada ya ujumbe wa ugonjwa wa Lazaro, Yesu anapokea habari ya ujumbe wa kufa kwa nani? Kwa Lazaro. Akawaambia wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala. Sikiliza. Okay, unaweza ukaenda pale nikuoneshe kitu pale. Yesu anasema nami ninakwenda ili nipate kumwamsha. Sikiliza, yuko anaongelea juu ya habari ya mtu aliyekufa. Sisi tunaelewana sasa? Na Yesu anafika, Lazaro tayari ana siku ngapi kaburini? Ana siku ngapi? Ana siku 4. Bora basi tungekuwa tunaongelea maiti ya asubuhi na sasa ni mchana au jioni. Lakini hapo tunaongelea maiti ambayo ina siku 4, na si kwamba ina siku 4 iko ndani au moto, ina siku 4 iko wapi? Kaburini. Alafu Yesu, sikiliza lugha ya Yesu. Nataka uweze kuelewa. You need to get this mind. Unahitaji kuweza kupata akili ya namna hii, ufahamu wa namna hii. Nataka uweze kuona jinsi ambavyo Yesu alikuwa amerelax kwa sababu ya ujuzi aliyokuwa nao. Yaani akili yake ilipokea utulivu kiasi gani. Ulishafika pale?
Ndio, ni Yohana 11:11.
Yes, hebu soma pale.
Biblia inasema
Yeah.
aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akamwambia, rafiki yetu Lazaro amelala.
Akafanya nini?
Akamwambia, yaani aliwaambia kwamba rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Rafiki yetu Lazaro amelala.
Amelala.
Kwa urafiki ni rafiki yao.
Ndio.
Unanielewa sawa?
Ndio.
Kwa urafiki ni rafiki yao wao wote.
Yao wote,
Lakini kwa habari ya kuamshwa kwa Lazaro, nani anafanya?
ni yeye peke yake.
Yes. Kwa nini hawa wengine amewaacha nyuma? Okay, hivi mnaelewa eh? Ni rafiki yetu Lazaro amelala, kwa maana ya kwamba amefanya nini? Amekufa.
Ndio.
Tunaelewana sasa?
Ndio.
Akahafu kwenye habari ya Lazaro kuamka, anajua nikihusisha hili kundi la hawa ndugu, hili zoezi litafanya nini?
Tafeli.
Litafeli. Si unanielewa?
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu ufahamu alio nao juu ya kudili jinsi gani ya kushughulika na kifo, hawa hawana. Sana unapowapa taarifa ya kwamba Lazaro amekufa, ndio kwanza wote ni vilio vinaanza hapo. Lazaro, unasema Lazaro amekufa, unasikia mshtuko wanaopata. Lakini Yesu alipoambiwa ya kwamba Lazaro amekufa, anawapa taarifa wanafunzi, anasema rafiki yetu Lazaro amelala. Rafiki yetu Lazaro amelala. Alafu akasema nami nakwenda ili
Nipate kumwamsha.
nipate kumwamsha. Okay, nataka uweze kujiuliza swali.
Akili ya Yesu ilikuwa na kitu gani? Unaweza ukasema kwa haraka haraka kirahisi kwamba mchungaji, huyo Yesu ni Mungu bwana. Si ndio? Yesu ni Mungu bwana. Kwani wewe ni nani? Tofauti ya wewe na yeye ni nini? Tofauti ya yeye na wewe ni nini? Change your mind, badilisha fikra zako. Sijui unanielewa sasa? Yeah, oh my Lord, my God. Tofauti ya wewe na Yesu ni nini? Okay, nitakueleza tofauti iliyopo. Na hiki ndicho kilichokuwa kwa wanafunzi wake. Endelea kusoma hapo. Endelea kusoma hapo.
12 nasema, basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Inasema basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa
Lala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake.
Nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Nao wanadhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Usingizi.
Okay, sikiliza. Alisema nami ninakwenda ili nipate kumwamsha. Nilikwambia kuna siri kwa nini kwenye habari ya kumwamsha Lazaro amewaondoa wao. Tunaelewana sasa?
Ndio.
Kuna siri kwa sababu anajua ya kwamba kilichoko katika ufahamu wake sicho kilicho katika ufahamu wa watu gani? Wa wanafunzi wake. Na ndio maana hata alipoongea habari za kulala bado hawakuweza kuelewa. Maandiko yanasema lakini yeye alimaanisha ya kwamba amefanya nini? Amekufa. Endelea kusoma.
Mstari wa 14 inasema, basi hapo Yesu akawaambia waziwazi,
Yes. Yesu akaamua kuwaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Lazaro amekufa, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake.
Wow. Okay, you see?
Ndio.
Umeona? Anasema nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko. Kwa hiyo kumbe kilichosababisha Yesu asiende wakati Lazaro ni mgonjwa ni nani? Ni hawa jamaa.
Ni hao. Ndio.
Je, kama unaelewa?
Amen.
Maana yake ni kwamba Yesu anawatazama hawa ndugu ni kama vile imani kwa maana ya faith wanayo, lakini utendaji kazi wa ile faith hakuna.
Ndio.
Kwa sababu anawaambia ninaenda huko ili ninyi mpate kufanya nini? Mpate kuamini.
Kuamini.
You may believe.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Ili mpate kuamini.
Kuamini.
Kwa hiyo kumbe kuchelewa kote kwa Yesu ni kwa sababu ya hawa ndugu.
Ndio.
Na ndio maana kwa habari ya kuwaamsha alijua they don't believe. Nashughulika mimi mwenyewe. Nashughulika mimi mwenyewe.
Mwenyewe.
Nimekuambia unaweza kusema mchungaji, unajua Yesu ni Mungu na alikuwa Mungu na alitenda mambo yote kama Mungu. Nikakuuliza swali, wewe ni nani? Unajionaje? Unajijuaje? Kwani Yesu amesemaje? Katika ile Yohana sura ya 15 Yesu amesemaje? Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu.
Ndani yenu.
Anasema kama vile ambavyo tawi haliwezi kitu lisipokuwa katika nini? Katika mti. Vivyo hivyo na ninyi hamwezi jambo lolote msipokaa wapi?
Ndani yangu.
Ndani yangu. Okay, ngoja nikwambie shida moja kubwa ambayo Wakristo tunayo. Haleluya. Kanuni inasema akae ndani yetu na sisi tukae wapi?
Ndani yake.
Sasa uhalisia ni kwamba ni kweli kabisa wote mlioko hapa, Yesu yuko wapi?
Ndani yetu.
Yesu yuko wapi?
Ndani yetu.
Swali ni je, ninyi mko ndani yake? Yesu yuko ndani yako? Yesu yuko ndani yako? Okay, wewe uko ndani yake? Una uhakika? Hapo ndio kuna tatizo. Wote tumejaa Yesu kwa sababu yuko ndani yetu, lakini shida ni kwamba hatujajimimina bado wapi?
Kwa
Ndani yake. Kwa hiyo swala la Yesu kuwa ndani yetu si nini?
sio shida.
Si tatizo, lakini swala la sisi kuwa ndani yake ni nini? Ni shida.
Tatizo.
Na hapa ndipo inapokujaga hata Ukristo unaonekana ni kazi, ni nini, watu wanakuwa wanafundishana na kusukumana kwa habari ya kuweka juhudi. Unajua Mkristo ni lazima ubadilike, ni lazima maisha yako yabadilike. Sikia hizo lugha, sikia hizo lugha hizo, sikia hizo lugha za ajabu ajabu. Ni lazima maisha yako yabadilike. Sikiliza, kumwambia mtu neno ni lazima maisha yako yabadilike haimbadilishi. Inawezekana hata wewe mwenyewe unayesema ni lazima maisha yako yabadilike, hata ya kwako hayajafanya nini?
Haijabadilika.
Ni lazima. How do you do it? Yaani unasukuma mabadiliko ya maisha kama vile ni wajibu wao, na yeyote ambaye hajabadilika amechelewa na anahitaji kuongeza jitihada na nguvu za kuhakikisha ya kwamba anabadilika. Hujasoma maandiko. Kwa sababu anayekusukuma namna hiyo, maana yake nini? Anaanza kukupa ABC. Uweje? Ukishaanza kupewa ABC unatakiwa uweje? Unajua anakokupeleka. Anakupeleka kwenye kuishi kwa matendo ya nini? Ya sheria. Hakikisha hauzini, hakikisha hauibi, hakikisha hautukani, hakikisha hautamani. Si unanielewa? Anakurudisha kwenye matendo ya nini? Ya sheria. Kwa hiyo unajikuta unaanza kuiwajibikia sheria na wakati uko chini ya nini? Chini ya neema. Alafu wakati huo maandiko yanasema kwa matendo ya sheria hakuna mwenye nini atakayefanya nini?
Mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Yes. Kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake. Kwa hiyo una haja ya kuwapush watu na kuambia ni lazima uwe hivi. No, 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 no. Zifanye akili za watu kwanza zirelax. Wajue mahali walipo kwanza. Sio, unaelewa?
Amen.
Kuna Wakristo wengi wanaamini wako ndani ya Yesu lakini hawajui kuwa ndani ya Yesu maana yake nini. Sijui kama unanielewa sasa. Kwanza wafundishe watu wako waelewe maana yake nini kuwa ndani ya Yesu. Maana yake nini? Ni nini hii kuwa ndani ya Yesu? Tuko ndani ya Yesu. Na Wakristo wengi wamekariri hivyo, tuko ndani ya Yesu. Lakini ukitazama wanavyo struggle, hey, nakupa shaka ya kwamba Sasa kwa sababu wako ndani ya Yesu inabidi wajitahidi. Wajitahidi kuhakikisha kwamba kila mtu anapowaona anaona kweli wako wapi. Kwa hiyo tunabaki tunaishi katika zile akili za jitihada. Ufahamu wetu hauja relax, haujatulia wala hauna utulivu. Saa zote tunapambana kuhakikisha tunalishinda hili, kuhakikisha tunalishinda hili, kuhakikisha na katika kupambana kwetu lengo sio kwa sisi kujiprove. Lengo ni kwamba watu watuamini, watu watuone, watu wajue, watu watuseme vyema. Sio, unanielewa?
Amen.
Watu wafanye nini? Haleluya.
Amen.
Watu watuone vyema. Na hapo ndipo sasa Ukristo unakuja kuwa nini? Kazi kweli kweli. Sema kazi kweli kweli.
Kazi kweli kweli.
Kwa sababu hakuna aliye relax. Hakuna anayehisi utulivu. Hakuna anayehisi amani. Hakuna anayehisi furaha ile Yesu aliyoisema, ili furaha yenu iwe kamilifu. Wakati anawaaga wanafunzi wake, anaambia saa hii ninapowaambia maneno haya ninajua mnayo huzuni, lakini nawaambia nitakuja tena, na nitakapokuja tena mtaipokea furaha, joy, not happiness, joy ambayo hakuna yeyote awezaye kuwaondoleeni. Sio, unaelewa?
Amen.
Yesu alisema aina ya furaha tutakayoipokea mara atakapokuja ndani yetu, anasema hakuna yeyote atakayeweza kufanya nini?
Tuondolee.
Kutuondolea. Lakini I'm telling you, fanya statistics zako kwa Wakristo, tazama ni wangapi walio na furaha kwa maana ya joy, the joy of the Lord. Unaweza ukawakosa. Utakutana na watu wenye jitihada, watu waliobeba Ukristo kwa vinywa vyao na nguvu zao na misuli yao, watu ambao wako tayari kumpigania Yesu. Haleluya. Watu ambao wako tayari kufanya nini?
Kumpigania Yesu.
Na yeyote anayeonekana kama amepindapinda wanamfanya nini? Wanamnyosha. Unaelewa sasa? Wanamnyosha, wanashughulika naye. Kanisa letu haliwezi kuwa na watu kama hawa, hawa watu wa namna hii. Sio, unanielewa? Watakunyosha, watakushughulikia. Ukaona mtu yeyote yani yeye yuko pale kupambana kunyoosha watu, sio, unanielewa? Huyo hana furaha ya Bwana ndani yake. Does not have the joy of the Lord. Je, kama unanielewa?
Amen.
Okay, ni vitu ambavyo unaweza usielewe kwa urahisi, najua. Lakini aliyejaa furaha ya Bwana ndani yake, saa atakapomwona mtu ana struggle, amekwisha kuamini lakini ana struggle, atajua tu kuna shida. Shida ni kwamba huyu kuna maarifa hajapokea, kuna mahali imani yake haijafika. Anatakiwa ajisikie wajibu wa kukufungulia ile kodi inayokufanya uishi kama mtumwa na wakati ni mrithi. Sio kama unanielewa?
Amen.
Yes, kwa sababu maandiko yanasema mrithi siku zote awapo mtoto hana tofauti na nani?
Na mtumwa.
Na mtumwa. Kwa hiyo wewe tayari ni mrithi, ila kwa sababu ya uchanga, uchanga kwa maana ya kupungukiwa maarifa ya neno la Mungu, bado unakunywa maziwa na hujaanza kula chakula kigumu, utaishi kama nani? Kama mtumwa. Sasa saa watu wanaishi kama watumwa, wanasimama wanyampara, kazi yao kuwasukuma magerezani. Sio, unanielewa sasa?
Ndio.
Badala ya kuwasaidia wajue ya kwamba ninyi ni warithi na wala si watumwa. Haleluya.
Amen.
Na hii ndio sababu kwa nini hata mifumo ya maombi yetu inakuwa migumu. Migumu kwa sababu hata maisha yetu ya Ukristo yenyewe ni ya kustruggle, ni ya kupambana. Unanielewa? Maisha ambayo unatenda jitihada kuhakikisha watu wanakuona na wanakufurahia na wanakusifia na kusema yes, hakika huyu anampenda Mungu, ameokoka. No, listen. Hatuko hapa kusifiwa na mtu wala kupimwa na mtu wala kufurahiwa na mtu. No, no, no. Don't waste your time. Hakikisha furaha ya Bwana inajaa ndani yako.
Amen. Amen.
Ile furaha, the joy of the Lord. Hiyo ndio itakayokushape. Hiyo ndio itakupa utulivu wa akili. Hiyo ndio itakufanya uwaze kama vile Yesu anavyowaza. Hiyo ndio itakufanya ukae ndani ya Yesu na yeye akae ndani yako. Uache maisha ya juhudi katika Mungu pasipo nini?
Maarifa.
Pasipo maarifa. Ni hatari sana, yatakuchelewesha. Yatakufanya ukae unaomba maombi ya ajabu ajabu. Yatakufanya ukae unaomba maombi ambayo ni ya pressure. Unaomba lakini hauna uhakika na hata na kile unachokiomba. Unaomba yani ukiwa na matarajio, hujui kama unajua. Yani unaomba as if kama vile matokeo yatakuja kesho au kesho kutwa, na mpaka imefika mahali tunatengeneza mpaka lugha za duniani kuziingiza kanisani. Unajua popote palipo pana maombi unaweza ukaambiwa subiri, au unaweza ukapewa au ukanyimwa. Si ushawahi kufundishwa hivyo?
Ndio.
Kwamba ukiomba unaweza ukapewa au ukanyimwa au ukaambiwa subiri. Imeandikwa wapi? Nipe andiko moja. Sijawahi liona mimi, nisaidie. Hakuna kusubiri wala hakuna kunyimwa. Hakuna maandiko yanasema hivyo. Hakuna hicho kitu katika Biblia. Shida iko kwenye ufahamu anayeomba. Ni nini unachokijua? Una maarifa gani uliyobeba? Sasa unaingia katika maombi, una maarifa gani? Ndio maana unaona Yesu anapofika kwenye habari ya Lazaro, sikumalizia ile story, anapofika mpaka pale kaburini, anaeleza dada zake, anamwambia unajua sasa hivi ananuka na nini, Yesu anambia nionesheni wapi mliko mweka, kaburi lake liko wapi? Ndicho ninachotaka kuona tu hapa sasa hivi. Ambia Bwana ananuka, ambia nionesheni kaburi lake liko wapi. Sikiliza, Yesu alipofika pale kwenye kaburi, unadhani hata aliomba? Pastor Mode, hebu kimbia uende kule kwenye ambako Yesu yuko anamfufua Lazaro.
Tulikuwa tushafika ile 11:14, endelea pale chini. Nikakuoneshe kitu pale. Nikakuoneshe kitu pale.
15 Biblia inasema, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini na twendeni kwake.
Yes. Ili mpate kuamini. Lakini na twendeni kwake.
Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni nasi ili tufe pamoja naye.
Aha. Aha. Twendeni nasi ili tufe pamoja naye.
Pamoja naye.
Maana yake Tomaso anajua wazee, twendeni tukamlilie nani? Lazaro. A friend is dead. Rafiki amekufa, twendeni tukaomboleze. Twendeni tufe pamoja naye. Yesu anaambia tunakwenda tupate kumwamsha. Tomaso anasema no, we are going to die with Lazarus. Tunakwenda kufa pamoja na Yesu. Amesema no, naenda nipate kumwamsha. Tomaso anaambia wenzake, amwambii Yesu, anaambia jamani, wazee, twendeni tukapate kufa pamoja na.
Na Lazaro.
Ndio maana Yesu alijitoa kwenye hilo kundi. Kwenye habari ya kumwamsha Lazaro, Yesu alijitoa akaweka pembeni, akawaacha na kundi lao. Si kama unanielewa?
Ndio.
Yesu ameshamwambia naenda kumwamsha. Tomaso ambia acha ujinga wako wewe. Twendeni ili tukafanye nini?
Tukafe na sisi.
Okay. Ufahamu umebeba nini? Akili yako imebeba utulivu kiasi gani? Si kama unanielewa sasa?
Ndio.
Okay, hebu endelea, endelea.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4.
Alimkuta amekwisha kuwekwa kaburini yapata siku 4.
Na Bethania alikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi.
Aha. Yes.
Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Yes. Ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao.
Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
Aha. Alikwenda kumlaki. Yes.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Kama ungalikuwa hapo hapa, ndugu yangu asingalikufa.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Okay, sikiliza.
Ndio.
Sikiliza. Huyu dada yake na Lazaro akasema, lakini hata sasa najua
Na kuwa yoyote utakayomwomba Mungu,
yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Mungu atakupa. Yesu akamwambia,
At least hata huyo anajua angalau hata ako kadogo. Sasa bora hata huyo anajua hata ako kadogo, kanaweza kakamsaidia.
ndio, kadogo.
Ehe.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Martha akamwambia,
Sikiliza Martha, sikiliza ufahamu wake,
najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Ya mwisho.
Sio leo, siku.
Ya mwisho wa Martha.
Huo ndio ujuzi wa nani? Wa Martha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Mimi ndimi huo ufufuo, huo ufufuo na uzima unaoamini ya kwamba utakuwepo siku ya mwisho.
Na uzima.
Leo hii uko mbele yako hapa.
Amen. Amen.
Je, kama unanielewa?
Amen.
Leo hii uko mbele yako hapa.
Hapa
Mimi ndimi huo ufufuo na nini?
na uzima
Na uzima. Martha anaamini katika ufufuo na uzima, na anaamini ufufuo na uzima utakuwepo siku ya nini?
ya mwisho.
Siku ya mwisho. Alafu Yesu anambia, hey, listen, unachokisubiria siku ya mwisho kiko hapa.
Amen.
Mimi ndio huo ufufuo na uzima.
Na uzima.
Ndio maana kufa sio lazima kwa mtu aliyeamini.
Ndio. Ndio.
Kufa sio nini?
Sio lazima.
Sio lazima kwa mtu aliyefanya nini?
Aliamini.
Yes, kwa mtu aliye ndani ya Yesu na Yesu ndani yake.
Ndio.
Unakufaje? Unakufaje? Ukiwa na ufahamu huo, ukiwa na maarifa hiyo, ukiwa na ujuzi huo, unakufaje? Okay, tusema mchungaji, huko na kufuru sasa, huko naongea vitu gani bwana? Huko naongea vitu gani? Kufa hapa lazima kila mwanadamu atakufa. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwamba kila mwanadamu atakufa? Nitakupa maandiko yanayothibitisha si kila mwanadamu atakufa.
Ndio.
Ninayo mengi sana. Naweza nikaanza na moja. Paulo anasema, ndugu zangu, sitaki mkose kujua habari zao hawa waliofanya nini?
Waliolala mauti.
Waliofanya nini? Tena yeye anakataa kuwaita waliokufa, anawaita waliofanya nini?
Waliolala mauti. Waliolala
Waliolala mauti. Alafu akasema maana si wote tutakaofanya nini?
watakao kufa.
Yes. Paulo anakataa. Anasema si wote. Sasa wewe unaponiambia ni lazima kila mtu atakufa, hiyo umeitoa wapi? Oh, najua watakimbilia. Ni Waebrania, eh? Kama ilivyowekewa mtu kufa mara moja, Si ndio? Huko ndiko watakao kukimbilia. Kama ilivyowekewa mtu kufa mara moja, na baada ya kifo hukumu. Wengi wako wananukua kama umesikia, lazima kila mtu afe. Hilo andiko halijasema kila mtu atakufa. Hilo andiko limesema mtu amewekewa kufa mara moja.
Mara moja.
Yaani kwa wale watakaochagua kufa, mjue ya kwamba kufa ni mara ngapi? Ni mara moja.
Mara moja.
Si unanielewa sasa? Hajasema ya kwamba kila mtu atakufa. Hilo andiko linasema mtu amewekewa kufa mara moja. Kwa hiyo atakayetaka kufa ujue kufa ni mara ngapi? Ni mara moja. Na ndio maana hata Yesu hawezi kufa tena, kwa sababu kufa mtu ni mara ngapi?
Tena. Mara moja. Amen.
Halijasema kila mtu atakufa. Kwa hiyo haya maandiko ya habari ya kwamba kila mtu atakufa, unajua ni lazima wote tufe. Wewe, maandiko yasemi hivyo. Neno la Mungu halijasema tutakufa wote.
Hata hii 26 anasema hivi.
Endelea kusoma, endelea, tunaenda huko, tunaenda huko. Tunaenda huko. Endelea kusoma.
Haya, ngoja nimalizie 25 nasema. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Anaishi.
Ajapokufa atakuwa anaishi.
Anaishi. 26. Naye kila aishie na
Naye kila aishie na listen, ile sio have faith, ile ni believing.
kuniamini, ndio.
Tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Naye yani wewe unayeishi alafu ukawa unaiweka faith yako katika action, manake katika believing, anasemaje?
Ndio. Hata kufa kabisa,
Hata kufa kabisa, hata milele.
hata milele.
Sio, unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo una uwezo wa kukiambia kifo, subiri, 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 mimi siendi. Sio, unanielewa?
Amen.
Mimi siendi. Okay, unapokiambia kifo mimi siendi, unajua kabisa ya kwamba ufanye nini?
Wewe
Huendi, kwa sababu na chenyewe kinaangalia huyu anayesema ni nani na anajua nini. Kama vile Yesu anavyosema, nami ninaenda ili nipate kufanya nini? Kumwamsha. Yaani unafikiri ndani ya akili ya Yesu palikuwa na probability kwamba labda atamka au hatafanya nini?
hapana,
Hataamka. No, yoyote myaombayo aminini ya kwamba mnayapokea nayo.
anakuwa yenu. Amen. Amen.
Tunanielewa sasa? Shida iko hapo tu. Tunaitumia vipi imani yetu? Okay, endelea, endelea Pastor Mod, endelea, endelea, nataka nimalizie hapo. Endelea. Ushama. Okay, endelea. Rejea pale, rejea pale, rejea pale. Rejea pale, nataka nikawaoneshe maombi, aina ya maombi ambayo Yesu aliifanya wakati Lazaro anafufuka. Ili uweze kufanya maombi yako vizuri sana usiku wa leo. Ili uweze kufanya maombi yako katika akili yenye utulivu, katika akili yenye ufahamu wa tofauti kabisa, katika akili yenye maarifa ya tofauti kabisa.
Kabisa. 27 inasema, akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki
Inasema, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo,
ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faraghani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Naye alipokwisha kusema hayo, yes. Yes.
Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha.
Yes.
Basi wale Wayahudi walipokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko.
Wakamfuata. Yes.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu,
Wanadamu waga ni washabiki wa vilio, huwa ni washabiki wa vilio kweli. Wakasema, huyu amekimbia, anataka aende akalie vizuri kaburini kwa nani? Kwa kakake. Twendeni tumfuate huko, asije akalia mpaka naye akafia huko. Kama vile alivyosema Bwana Tomaso, twende tukafe pamoja naye.
na Lazaro.
Okay, hebu endelea.
Basi Mariamu alipofika huko alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Yes. Maombi ya victim, maombi ya muhanga hayo. Akaanguka miguuni pake, akamwambia, cheki hapo, anagaragara.
Ndio.
Yeah. Sema ungekuwepo Bwana, Oh, machozi debe.
Ndugu yangu hangalikufa.
Sio, unanielewa?
Amen.
Kalai 2, 3, 4 za machozi zinamwagika hapo.
Basi Yesu alipomwona analia, na wale Wayahudi waliomfuatana naye kulia.
Yesu alipomwona analia, Na wao wakaanza msiba wa siku 4 huo. Haleluya.
Amen.
Siku 4. Mariamu akafika na angusha kilio miguuni pa Yesu. Na wale Wayahudi waliomfuata wakifikiria anaenda kaburini wakuta analia miguuni pa Yesu, na wao wakashindikiza na machozi mengine.
Ndio. Aliugua rohoni kwake akafadhaika roho yake.
Aliugua rohoni kwake akafadhaika roho yake.
Akasema, mmemweka wapi?
Mmemweka wapi?
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Nataka uelewe kwa nini Yesu aliugua rohoni pake.
Ndio.
That is not a feeling. Ile sio hisia kwamba sasa na yeye anahuzunika pamoja nao. Nataka watu unaweza ukaichanganya ile ukafikiria kwamba Mariamu alipoanza kulia na wale Wayahudi wakaanza kulia pale miguuni pake na nini, Biblia inaposema akaugua rohoni. Sikiliza, that's the issue of the spirit, sio kwenye nafsi yake, ni rohoni. Katika roho hakuna kilio.
Ndio.
Ile ilikuwa ni huzuni ya kwamba what? Hivi hawa bado kwa nini wanaweza wakalia hivi? Na wakati ufufuo na uzima yuko hapa.
Ndio.
Akasema they don't understand. Ndio maana akaachana na kilio chao, akaanza kuuliza kaburi liko wapi? Mmemweka wapi? Wapi mmemweka? Maana yake ni kwamba nayo yaongea ni kama amfanye nini?
Ndio.
Hamwelewi, hamwelewi. Sasa nionyesheni kaburi. Nionyesheni kaburi. Sio, unanielewa sasa?
Amen.
Akafanya nini hapo? Akasema, mmemweka wapi?
Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
Njoo utazame.
Yesu akalia machozi.
Yesu akalia machozi.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Angatazama akili zao. Yesu akalia machozi. Wayahudi wakasema angalieni jinsi alivyompenda. Kumbe na yeye alimpenda sana. Wao wanajua yuko anamlilia Lazaro. Unaliliaje mtu ambaye unajua unaenda kumwamsha? Sio, unanielewa?
Amen.
Kilichomfadhaisha Yesu ni hawa wasiotaka kuamini na kujua ya kwamba ufufuo na uzima yuko hapa.
Amen. Amen.
Yaani pale zitakiwa zipigwe shangwe na vigeregere ya kwamba ufufuo na uzima amefika. Sio, unanielewa? Wala Yesu asingehitaji hata kufika kaburini. Wangemuona Lazaro mwenyewe kule aliko anakuja mbio, anakuja anarukaruka kwa sababu alijua amefungwa sanda, angekuja anarukaruka namna hiyo. Hivyo ndivyo angekuja. Yaani kama wangeanza kupiga shangwe na vigeregere ya kwamba ufufuo na uzima amefika, Lazaro anafufuka.
Amen.
Sikiliza, sauti zao zingelitosha Lazaro kutoka nje.
Amen. Ndio.
Zingelitosha.
Ndio.
Lakini hawakuelewa. Yesu mpaka akahuzunika, roho yake ikaugua. Ikaugua. Sema hawanielewi, hawanionyesheni kaburi liko wapi. Spirit ya Yesu, roho ya Yesu ikaugua, akaumia, akatoa machozi. Hatoi machozi kwa ajili ya Lazaro, anatoa machozi kwa ajili ya hawa.
Ndio.
Kwa ajili ya hawa. Sio kama ananielewa sasa.
Amen. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Sikia wengine. Misibani watu wa kila aina wapo.
Ndio.
Wako walikuwa wanalia. Hii kundi la makamanda wengine wao wakaanza kudhihaki. Sema huyu si ndiye alifungua vipofu macho huyu.
Ndio.
Si ndio huyu? Kwa nini hakuja wakati anafanya nini? Anaugua. Tazama akili zao. Huyu mfungua macho vipofu. Sasa maana wanajua kufungua kipofu macho ni kazi zaidi kuliko kuponya mgonjwa.
Ndio.
Sema anakuja siku ya msiba, anakuja kulialia hapo. Na kana angekuja jamaa yake bado anaugua, angefanya tu kitu.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Kama naweza nikapata picha nasema tutolee uchuro hapa. Okay, ajabu ajabu. Hallelujah.
Amen.
Yeah. Watu wa kila aina wapo msibani. Malizia hapo.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
Sikia, hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, Ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Yes. Ananuka sasa. Amekuwa maiti siku 4, ananuka sasa.
Yesu ndio. Yesu akamwambia, mimi sikuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa nani?
Ndio. Utauona wa Mungu.
You get it?
Amen.
Sikukwambia ya kwamba ukiamini. Okay. Martha anamwambia Yesu, huyu ananuka sasa, maana amekuwemo humo. Leo ni siku ya ngapi? Leo ni siku ya 4. Yesu anasema no, issue sio kwamba umekuwa mzoga kwa muda gani, issue ni kwamba ni nini unachokiamini sasa.
Ndio. Amen.
Sijui kama unaelewa.
Amen.
Ni nini unachoamini sasa?
Sasa.
Yesu anambia wewe Martha, hivi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Sio wewe niliyekuwa nakwambia kwamba mimi ndio huo ufufuo na uzima? Sijui kama unapata kitu hapo.
Amen.
Haijalishi una shida mbaya kiasi gani, una tatizo sugu kiasi gani, umeonana na madaktari wangapi, umeonana na waganga wangapi, umesaidiwa na watu wangapi, it doesn't matter as long as Yesu ambaye ni ufufuo na uzima ndiye aliyeko ndani yako na wewe unajua unatakiwa kuwa ndani yake. Sikiliza, issue ni nini? Amini.
Amen. Amen.
Amini.
Amen.
Amini. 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 Yesu akafanyaje, Pastor? Tumalizie.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Wakaliondoa jiwe.
Yesu akainua macho yake juu
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba.
akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Okay. Haikushangazi hiyo? Yesu akainua macho juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa ameomba saa ngapi?
Umenisikia.
Yesu ameomba saa ngapi? Mpaka amwambie Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Ameomba saa ngapi?
Ile ni yake.
Ameomba saa ngapi? Mmesikia kuna maombi amefanya?
Baba.
Ati anasema Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Baba amesikia nini? Ni nini alichosikia Baba? Alichokisikia Baba ni amini. Amini.
Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Aminini.
Ndio.
Ile aminini ndiyo aliyoisikia. Nimekwambia kumbuka, ile amini ni kitenzi.
Ndio.
It's an action. Sijui kama unaelewa. Maana yake alichokuwa na dili nacho Baba ni ule utulivu na ufahamu. Ni nini Yesu alichokisema? Anasema nami ninakwenda ili nipate kumwamsha.
Ndio.
Kwa hiyo issue ya Yesu ni kumwamsha nani? Lazaro. Hana ajenda nyingine zaidi ya hiyo, na wala hana wasiwasi ya kwamba ataamka ama hatafanya nini, hataamka. Anachokijua yuko pale kumwamsha nani?
Lazaro,
Lazaro. Ndio maana anapofika kaburini anasema, Baba, ninakushukuru kwa kuwa umenisikia.
umenisikia.
Endelea, endelea kusema.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia wa siku.
Zote.
Wangapi tunaweza tukajua hivyo siku ya leo? Wangapi tuko tayari kujua hivyo siku ya leo, ya kwamba anatusikia siku zote na wakati wote?
Amen. Amen.
Wangapi tuko tayari kujua hivyo siku ya leo?
Amen. Amen.
Wangapi tuko tayari?
Amen. Amen.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote.
Ndio.
Sikia, hiyo nayo inatosha kukupa utulivu wa akili na wala usibabaike katika imani. Oh my Lord, my God. Niliwapeni siku moja siri ya imani ya Ibrahim. Nikamwambia hiyo siri ametupa Paulo katika Waebrania. Hey. Kumbe issue ya imani ya Ibrahim ilikuwa ni kwa kile alichokiamini na kukijua. Alifika tu mahali Waebrania anasema maana aliamini na alihitimisha ya kwamba huyu aliyetoa ahadi ni lazima ahadi zake ziwe kamili. Kwa hiyo kama ahadi ni ya Isaka, basi ni lazima Isaka atakuja kuishi tena.
Ndio.
Na ndio maana hakuna issue kumuua.
Ndio.
Ndicho Yesu anachokisema hapo.
Ndio.
Nami nalijua ya kuwa Unanisikia siku zote, wakati wote.
Zote.
Na unajua hivyo, unajua hivyo. Ukijua hivyo, siku ya leo ni mwepesi sana kwako, ni mwepesi sana kwako. Alafu akamalizia kwa kusema ya kwamba nami nasema,
Lakini kwa ajili ya mkutano huu
lakini kwa ajili ya mkutano huu
wanaohudhuria, nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
wanaohudhuria, nalisema haya Ili wapate kusadiki au kuamini ya kwamba ndiwe uliyenituma. Kwa hiyo Yesu alishamaliza kesi, lakini ili hawa waamini, ndio maana akalazimika hata kufungua kinywa chake na kusema, Baba, nakushukuru kwa kuwa, si unanielewa?
Ndio.
Na hayo anayasema si kwa sababu ya Baba, kwa sababu ya nini? Ya ule mkutano, ili wapate kusadiki, wapate kuamini.
Ndio.
Oh, sijui kama unanielewa. Sasa unaweza ukaelewa ni kwa nini ilifika mahali watu kama akina Petro, wavuvi, vivuli vyao vikaponya watu. Unaweza ukaelewa kwa sababu walikuwepo kwenye scenario hizi, waliyasikia haya, waliyaona haya, waliyashuhudia, na si hivyo tu, waliubeba uhalisia, walifika mahali wakaijua siri kama wow, kumbe imekaa namna hii, kumbe iko hivi, kumbe ni rahisi kiasi hiki. Wow. Wow. Siku moja nikamwambia mwanafunzi wa mwisho wa Yesu kufa alikuwa ni Yohana aliyetuandikia Injili na kaandika waraka wa kwanza, wa pili na watatu, na kaandika na Ufunuo. Kaambia huyo ndiye aliyechelewa kufa. Kwa nini alichelewa kufa? Kwa sababu mauti ilikosa nguvu juu yake. Ilikosa nini? Ilikosa nguvu juu yake mpaka aliposema yes, now time is, sasa ni muda, sasa ni wakati. Na ndio maana ukisoma katika nyaraka zote katika Biblia hakuna mtu aliyeufunua uzima kama nani? Kama Yohana. Ndio mwanafunzi pekee aliyefundisha habari za uzima wa milele katika mtu. Paulo hajafundisha uzima, si kama unajua hivyo. Yohana peke yake ndiye kafundisha siri ya uzima. Kwa nini? Kwa sababu ameuona jinsi ulivyotenda kazi ndani ya nini? Ndani ya mwili wake.
Ndio.
Uzima. Kwa sababu ameipractice, ameuona. Kwa hiyo anaweza akaandika. Kwa hiyo Yohana akikuandikia habari za uzima wa milele katika mwili, unatakiwa muelewe vizuri, kwa sababu ameexperience hicho kitu, amepitia hiyo kitu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Alright, sasa simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Ni saa ambayo nataka sasa utumie ufahamu wako vizuri, utumie maarifa yako vizuri, utumie uelewa wako vizuri. Oh my Lord, my God.